Tonge mzigo.
Ndiyo mzee.
Mwanangu, nimekuita hapa, kuna jambo moja nataka nikueleze. Nimeona sasa itakuwa sio vyema ukiendelea kubaki hivi hivi.
Haswa.
Baba yako hali niliyokuwa nayo naiona, sio wa kuinuka leo wala kuinuka kesho, na wewe ndo mtoto wa kiume wa pekee hapa nyumbani. Sasa nimeona ni bora sasa mwanangu, umefikia wakati sasa wewe nawe uolewe sasa,
Ha.
kwa sababu nimeona sasa hapa nyumbani hakuna mtu wa kuweza kuutunza huu mji.
Mama yangu.
Sasa utakaa bila kuolewa mpaka lini?
Sodoma na Gomora ile. Mzee mimi. Ha, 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 ha. Ogo. Ha. Nikalirukie. Astaghfirullah. Nikalikatikie mzee mimi. Nikaolewe mimi. Mimi nikajua pengine ukiwa na mwanya wa chini utakuwa na busara. Ha. Kumbe bagalasia tu linabembea huko juu.
Mwanangu, dada yako yuko wapi? Dada yako nimeshamuozesha. Uliobaki mtoto wa kiume hapa wewe. Wewe lazima uolewe kwa sababu
Kuhusu dada ni sahihi. Dada yule kaumbwa kulikatikia, kulizungushia ni haki yake. Mimi nalo wapi na wapi mzee wewe.
mwanangu nimekuzaa umekamilika. Ushauri nikashauriane na nani? Mwanangu, unahitaji wewe sasa hivi uwe na mke. Ukishakuwa na mke, huu mji utakuwa hauwezi kuteteleka. Baya lipi nilikuwa nimeongea? Wa kukaa bila mke mpaka leo? Umri huo? Umri huo wa kukaa bila mke? Sasa mimi sina cheko.
Sasa mzee hujafafanua baba, unaponiambia utaka ni mimi niolewe. Mzee lile sio masiala. Ogo sio mchezo, we na kifua baba. Hapo umeongea.
Shule mwanangu, ulikuwa unasindikiza wenzako.
Mzee ni professional.
Professional ungekuwa wewe, tunashindana hapa, nakwambia wewe lazima wewe uolewe. Unasema wewe mimi sitaki kuoa.
Mzee kuolewa na kuelewa ni vitu vile tofauti. Mimi nikajua nikazungushe mzee. Tafadhali baba, hilo nimekuelewa. Wacha kakuleteni maji.